Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikukaribishe kwa jina la Yesu Kristo kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo tuna darasa zuri kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia hatua 10 za kuvunja laana kirahisi. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye una laana, mambo hayaendi, mikosi na kuzunguka, mambo hayafanikiwi, na unajiuliza maswali hivi, what is happening in my life? Kwa sababu maisha ya watu wengi tuna mashaka, tuna wasiwasi, tuna hofu, na kila tunachokifanya hakifanikiwi. Na huenda maswali mengi ya kujiuliza hivi, mimi nimemkosea nini Mungu? Na ukiangalia unajitahidi kuishi maisha masafi, lakini bado hakuna kinachoendelea. Kumbe inawezekana kuna mambo yalishawahi kufanyika vizazi na vizazi ambavyo vimekuwa ni kitanzi kikubwa kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 10:27 anakwambia tena, itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, na hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Lakini ukisoma Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Sasa nataka tuangalie hizo hatua za kufanya ili uvunje laana kirahisi, lakini pia Yesu akubariki na kufanya mtu mkuu hapa duniani. Hatua ya kwanza kabisa, lazima uelewe misingi ya kimaandiko ya kukuweka huru. Misingi ya kimaandiko ya kukuweka huru, kwa sababu neno la Mungu ndo upanga wa kuweza kuangusha ngome ya adui. Yesu kipindi amepandishwa nyikani, Mathayo 4:1-5, ili ajaribiwe na shetani, alitumia maandiko matakatifu kumshinda shetani. Na wewe leo ukielewa maandiko sahihi ya kutumia, ndugu yangu, laana haina nguvu. Andiko la kwanza tumia Waefeso 1:7 inayosema hivi kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha ya dhambi, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inakukomboa kutumia damu yake ya Yesu Kristo, lakini pia na neema ambayo tumebarikiwa nayo. Lakini ukisoma Wakolosai wa kwanza 12:14 anakuambia hivi kwamba tukimshukuru Baba aliyetustahirisha kuwa washiriki wa urithi wa watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Unaona? Kwa hiyo hiyo inakupa tiketi ya kusamehewa na kuondolewa kwenye nguvu za giza. Lakini andiko la lengine ni kutoka Wagalatia 3:13 hadi 14 ambayo inasema hivi kwamba Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaniwa kila mtu aangikaye juu ya mti. Ni baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Lakini ukisoma kitabu cha Warumi 10:9 hadi 10 anakwambia kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata apate wokovu. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza kabisa ya kuweza kuondokana na laana, ambayo unatumia maandiko matakatifu sahihi yatakayoweza kukukomboa, unayasimamia na unaamini na yanaleta matokeo. Njia ya pili, lazima ukiri imani yako katika Kristo. Kumbuka tunaye Yesu tu ambaye anaweza kutukomboa, hatuna mtu mwingine wa kuweza kutukomboa. Ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:2 hadi 3 anakuambia hivi kwamba katika hili mwajua Roho wa Mungu, kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili si ya Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmeisikia kwamba inakuja na sasa tayari iko ulimwenguni. Kwa hiyo ya pili, lazima Kwamba Yesu Kristo ni Bwana na alikuja katika mwili kutukomboa. Tunapokiri hivyo, basi tunajitenga na laana na kila roho chafu zinazoharibu maisha yetu. Lakini hatua ya tatu, jitolee kwa utii. Jitolee kwa utii. Jitoe kwa ajili ya Kristo. Kuwa tayari kutoa mwili wako kama dhabihu mbele ya Bwana ili Mungu akuokoe. Kusoma kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 13, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba wala msitoe viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa hiyo unapojitoa kwa Mungu na kukubali mwili wako kuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi nakupa uhakika laana itavunjika na hakuna giza litazidi kuharibu maisha yako. Lakini kitu cha nne, jitahidi kutubu dhambi zozote zinazojulikana kwenye maisha yako. Inawezekana kuna dhambi ulishawahi kufanya, rafiki yangu. Jitahidi uzifute kwa kuomba rehema. Kusoma Marko 6:12 anakwambia, basi wakatoka na kuhubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi, wakawapaka watu wengi mafuta, waliokuwa wagonjwa wakapona. Waliokuwa wagonjwa wakaponywa. Kwa kumbe, unaona, unapotubu dhambi unazozifahamu, lakini ukawa tayari kuwa karibu na Kristo, ina maana moja kwa moja ile laana ya dhambi inavunjika. Lakini cha tano, achilia kutosamehe. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye husamehi kabisa. Ndugu yangu, jitahidi anza kusamehe, kwa sababu ni kupitia kusamehe unajitoa kwenye laana ya vizazi na vizazi, unajitoa kwenye laana na vifungo ambavyo vinakutenga na Kristo Yesu. Kusoma kitabu cha Mathayo 8:34 hadi 35, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba bwana wake akakasirika, akamtia mikononi mwa watesaji hata atakapolipa deni lake lote. Vivyo hivyo na Baba yangu wa mbinguni atawatendeeni ikiwa kila mmoja wenu hata msamehe ndugu yake kwa moyo wake wote makosa yake. Kwa hiyo wanadamu wengi tunajikuta ni wagumu sana kusamehe. Inawezekana kuna watu walikutendea mabaya, kuna watu walikunenea mabaya, kuna watu hata muda mwingine walikuloga mpaka leo umewashikilia. Kuna watu walikuacha, ilikuwa ni kwenye mahusiano, mpaka leo hujawahi kusamehe. Rafiki yangu, ili Baba yetu wa mbinguni akusamehe, jifunze leo kusamehe. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15, anakuambia kwamba tukiwasamehe watu makosa yao, na sisi Baba yetu atatusamehe, lakini tusipowasamehe sisi, ndugu yangu, mambo hayo na sisi tusisahau kwamba hatutosamehewa. Kwa hiyo jifunze kusamehe na kutohukumu kuanzia leo. Lakini kitu cha sita, achana na mambo yote mabaya, mambo ya uchawi, ulozi, ushirikina, viapo vya kishetani, sherehe za kishetani, maagano ya damu ya miungu, uongo, dini za uongo na mambo mengi ambayo hayatokupeleka mbinguni. Wanadamu wengi sasa hivi tunashikilia mambo yasiyofaa ambayo yanatutengenezea laana. Tunaenda kwa waganga sana, tunapiga ramli sana, tunatoa kafara sana, tunafanya vitu na ishara mbalimbali ambazo si za kimungu. Tunasoma nyota sana, tunaangalia mitandaoni utabiri wa nyota sana. Hayo yote yanatukonekti na nguvu za kishetani na kafara za kishetani. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 2, anakuambia hivi kwamba lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu kwa hila, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, tukijipendekeza kwa dhamiri ya kila mtu mbele za Mungu. Kwa hiyo leo ukiacha mambo yote mabaya, nakupa uhakika laana itakimbia. Lakini kitu cha saba, ondoa vitu vyote vilivyolaaniwa kwenye maisha yako. Kuna vitu unavyo mpaka leo umevibeba kwenye maisha yako. Rafiki yangu, anza kuviondoa. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 26, anakuambia hivi kwamba wala usilete chukizo ndani ya nyumba yako, usije ukaangamizwa kama hilo. Utalichukia kabisa na kulichukia kabisa, kwa kuwa ni jambo lililolaaniwa. Na mambo ambayo unaweza uyaondoe, yawezekana kuna vitu kama dream cutters, vile visoma ndoto, Unashangaa kuna nyota, unaanza kusoma nyota, majarida ya pornography, video za pornography, vitabu vya kichawi, filamu za kutisha na mambo kama hayo. Yote hayo yana connect na nguvu za giza ambayo yataharibu kabisa maisha yako. Lakini kitu cha nane, jifungue kwa jina la Yesu. Jifungue, tamka kwa jina la Yesu, kwa sababu jina pekee tulilopewa la kutuokoa, la kuokoa kanalo, la kutubadilisha, kutupa kibali, kutupa neema, kutupa ukuu, kutupa ushindi ni jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Luka 10:19 anakuambia hivi kwamba tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Na mimi leo nataka nikwambie, unaweza kujifungua, kwa sababu ishara hizo zote zinaandamana na wale wote waaminio. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17. Lakini 9, tarajia baraka za Ibrahimu kwenye maisha yako. Lazima uwe tayari kuzitarajia. Maisha ya watu wengi hapa duniani hatuwezi, yani tunaishi kwa mashaka, tunaishi oh, hivi tukijitoa kwa Mungu kweli atatubariki? Hivi kweli tutafanikiwa? Hivi kweli tutastawi? Hivi kweli tutakuwa nyota? Hapana. Lazima tufikie hatua tuamini kwamba Ibrahimu alipobarikiwa na kizazi chetu chote kilibarikiwa. Kwa hiyo tuanze kujidisconnect na roho za mababu na mababu ambayo yalifanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ukisoma kitabu cha Wagalatia 3:14, nasoma kwa jina la Yesu, anakuambia hivi kwamba ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo ahadi ya Roho wa Mungu tunaipokea kwa njia ya imani na tunakombolewa kwa njia ya Ibrahimu. Kwa leo tukiamini, tukakiri na kuwa tayari kuamini kwamba tulijitenga na laana za tangu kipindi hicho, na kupa uhakika utaanza kushangilia, utaanza kufurahi, utaanza kutembea katika Kristo na kukanseli kila mipango na madhabahu ya giza yanayoleta laana. Lakini 10 na mwisho, lazima uwe tayari kukiri ahadi ya Mungu. Uwe tayari kukiri ahadi ya Mungu. Watu wengi hatufanikiwi kimungu kwa sababu hatukiri ahadi zile za Mungu alizotuambia. Kumbuka maandiko matakatifu yana sheria ya Bwana, lakini pia yana ahadi za Bwana. Kwa watu wengi hatujui kukiri ahadi na kuzipokea, ndio maana tunaishi maisha ya kawaida. Kusoma kitabu cha Yoshua 1:8 anakuambia hivi kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakarini maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yoshua 1:8. Kujifunze kukiri maneno, jifunze kutamka bila hofu, jifunze kujitamkia baraka na mafanikio. Ndio maana ukisoma kitabu pia cha Timothy wa pili 1:7 anakuambia hivi kwamba kwa maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Lakini kusoma pia kitabu cha Isaya 53:5 anakuambia na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini Isaya 41:10 anakuambia kwa hiyo usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu na kukusaidia, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Kwa hiyo hayo yote yanakuwa yanalenga kutupa mamlaka, kutupa nguvu, kutupa ushindi, ili tuweze kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Leo maisha yako yanaweza yawe huru na yawe salama. Kumbuka Yesu alimaliza kila kitu pale msalabani. Tunachohitaji ni kukiri na kuishi katika Kristo na kutembea katika Kristo na kutafakari katika Kristo na kuishi maisha ndani ya Kristo, tukiwa tunajitenga na uharibifu wote na kutembea kwa imani. Maisha yako, nataka nikwambie leo umekombolewa. Baada ya mafunzo haya, mimi naamini unaweza kutamka chochote kikawa, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 18:20-21 nakwambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wale waupendao ulimi watakula matunda yake. Mimi maombi yangu kwa Mungu, dakika hii akufungue, dakika hii akuokoe, dakika hii akutenge na laana yoyote tangu ya kizazi cha 4, na kuanzia dakika hii utafanikiwa sana.
Utastawi sana, utakuwa nyota sana, na Yesu Kristo mtenda miujiza ameshakukomboa in Jesus name. Mtu wa Mungu kote kule uliko, usiache kutuma maombi yako 12. Na kupa uhakika watu wengi wametendewa na wewe ni zamu yako. Lakini pia usiache kutafuta, tuna vitabu 15, tuna vya mahusiano, lakini pia tuna vya imani, lakini pia tuna vya mafanikio ya kifedha. Lakini pia usiache kutafuta, tuna ushauri wa mahusiano, ushauri wa imani, lakini pia ushauri wa mafanikio binafsi. Maisha yako hapa duniani usikubali yateketee. Tuna majibu kwa jina la Yesu na kwa hekima ya Roho Mtakatifu. Na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you so much in Jesus mighty name. Amen. Shalom.